Timu yenyewe hapa tuko kwenye
Kwani ngoja. Mzee Ngunde, goli
Oya,
timu yenyewe inashinda goli moja.
moja ndo pointi tatu. Goli moja ndo pointi tatu.
Sawa, lakini timu yenyewe inashinda goli moja.
Ni pointi tatu hamna. Mimi wewe una pointi ngapi?
Ilitakiwa niongee mimi ambaye naweza kucheza mpira wa nje.
Wewe una pointi ngapi? Una pointi ngapi? Wewe una pointi ngapi?
Kuna timu inacheza mimi.
Nibebe begi kwanza. Wewe una pointi ngapi?
Mimi na pointi 10 na goli 10.
Na mimi nina
Una pointi 10.
Ehe.
Goli za kuungaunga.
Kuna siku goli lilishawahi kumpa mtu ushindi?
Okay, mtazamaji wa Global TV, mambo vipi? Mimi ni Mohamed Hussein. Karibu katika roundup ya wiki hili. Leo imekuja kitofauti kidogo, matukio ambayo yametokea wiki hii. Kikubwa tulikuwa tunaangazia mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya klabu ya Mtibwa Sugar dhidi ya Yanga katika dimba la Jamhuri kule mkoani Morogoro. Yametokea masuala kadhaa, lakini kikubwa ni ile tabia ya mashabiki wa Yanga kuendelea kuwafanyia vurugu na kuwapiga mashabiki wa klabu ya Simba. Nimefika hapa katika tawi la Wekundu wa Terminal. Nimetoka huko mbali nikasema hapana, la sha, mguu wangu pamoja na mpiga picha wangu Anthony Kamonga tumefika hapa kuwatafuta mashabiki wa Simba na nimekutana na mwenyekiti wa tawi la Wekundu wa Terminal ambaye anahusika na masuala ya nidhamu katika klabu hii, katika tawi hilo. Amezungumziaje swala hili? Nakutana naye hapa tunajadili mtazamo wake, nini kifanyike, kwa jinsi gani wao kama wanachama na mashabiki wa Simba wanaumia kutokana na kile ambacho kinachoendelea kufanywa na mashabiki wa Yanga dhidi yao.
Naitwa Saidi Shabani, mwenyekiti wa kamati ya maadili na nidhamu katika tawi bora kabisa la Wekundu wa Terminal hapo Ubungo.
Wekundu wa Terminal hapa Ubungo. Bwana, kuna mengi yanaendelea, lakini kikubwa tunazungumzia swala zima la mashabiki wa Yanga kuwafanyia vurugu na kuwapiga mashabiki nyinyi wa Simba. Nyinyi kwa upande wenu mnalilaani vipi, mnalipokea vipi swala hili?
Kwa kweli inasikitisha sana. Inasikitisha sana kwa sababu soka sio uadui, soka sio uhasama. Soka ni burudani, sawa, na soka ni michezo, soka ni furaha. Sasa ajabu ya Mungu wa wenzetu wa upande wa pili au Utopolo FC wamegeuza soka kuwa uadui kati ya Simba na Yanga. Nadhani tukio la jana Morogoro kati ya Yanga na Mtibwa sio la kwanza kwa Yanga kufanya ujinga huu. Sisi kwa upande wetu kama mashabiki au wanachama klabu ya Simba, hasa sisi wa tawi bora kabisa wale Wekundu wa Terminal, tunalani kwa nguvu zetu zote kitendo hivi vya wanavyovifanya mashabiki wenzetu wa Utopolo FC. Maana sasa imekuwa ni mazoea kwao. Na Morogoro sio la kwanza, kama unakumbuka walishafanya tena huko kwenye mechi yao ilikuwa kati ya wao Utopolo si na timu gani hapa juzi, wakampiga mshabiki wa klabu ya Simba wakamchania jezi yake na vitendo vingi vya udhalilishaji wanavifanya kwa mashabiki wa klabu ya Simba. Lakini sisi kwa sababu ni watu wa busara na hekima na tupo kwa sababu ya soka, hatuwezi kulipiza ujinga huo, hatuwezi kufanya upuuzi. Tunalaani, tunataka wenzetu nao wajitambue.
Mimi naitwa Ibrahim Omari Misunga au Ibra Lialia, Yanga Lialia. Yeah.
Yanga lialia, Ibra lialia.
Yeah.
Au sio? Bwana, mnaonekana mnawafanyia vurugu mashabiki wa Simba. Wewe kama shabiki wa Yanga mmojawapo, mdau mkubwa wa Yanga, Yanga lialia hapa Terminal, unalizungumziaje swala hili? Unatoa rai gani? Maana inaonekana mpira umewashinda hadi mnaamua kuwafanyia vurugu mashabiki wa Simba.
Kwanza ni turekebishe hiyo kauli yako ya awali ya kusema tunawafanyia vurugu washabiki wa Simba. Sio wote ambao tunawafanyia vurugu washabiki wa Simba. Wale ni watu wachache sana katika asilimia 100. Waweza kawa labda wale wana theluthi hata pointi hawajafika ambao wameleta hizo fujo jana. Kwa kifupi, hata sisi wenyewe ambao tumeona ule mpira, tumeona mechi ilivyochezwa na hadi mambo yalivyotokea, imetuuma. Mpira uko hivyo, mpira ni starehe, ni chombo ambacho tunatakiwa sisi tukishafanya shughuli zetu tupumzike, tufurahi. Hata wazee wetu wa zamani ndio walikuwa wanatumia mpira kwa staili hiyo. Umeona bwana? Na ugomvi wa mpira ni dakika 90 afu ndani ya uwanja, sio nje ya uwanja. Wale hawajatumwa na watu wa Yanga, hawajatumwa na viongozi wa Yanga. Wale ni walevi fulani wachache tu waliamua wenyewe, na tuamini kama wale ni watu wa Yanga, kwa sababu hata mtu anaweza akavaa jezi tu akaenda uwanjani alete fujo. Kisa ukionekana umevaa ya njano na kijani wewe ni Yanga. Ukionekana umevaa nyekundu na nyeupe utaonekana wewe ni Simba.
Lakini kaka, hivi karibuni pia hao haiwezekani watu wao tu wanavaa jezi zenu wanafanya vurugu. Hivi karibuni pia mlifanya tukio kama hilo na jana limekuwa endelevu. Huoni kwamba ni tabia yenu, sio jezi tu?
Yaani watu kama hao walikuwepo toka enzi na enzi za hizi timu. Sometimes mtu wa Simba ili mradi tu akalete fujo, ili mradi aonekane Yanga umeharibu akavaa, mtu wa Yanga ili mradi aonekane Simba umeharibu akavaa. Hivyo vitu ni vilikuwepo, ndio maana unaona leo vimetokea.
Toka huko awali, ila kiukweli katika soka letu sio vizuri na vinatuharibia mpira wetu, havipo kwenye ubora wa soka letu. Watu kama hao kwanza, mimi naamini kama viongozi wanaona wa Yanga, wa matawi wa Yanga, wawe wanakemea hiyo mikoani, hiyo hapa Dar es Salaam, wawe wanakemea wanapokutana na watu wao kabla ya kwenda kwenye kuangalia mechi. Kwa sababu vitu kama hivyo vinatupunguzia vitu fulani, si kama asilimia fulani Yanga inapungua, heshima fulani Yanga inaonekana ya wahuni, ya walevi na wagomvi wagomvi, wakati haipo hivyo. Yanga ni ya wastaarabu, timu ya wananchi, ambapo hata huyo mtu wa Simba naye ni mwananchi, anatakiwa Yanga. Umeelewa? Sasa kwa vitu kama hivyo wale sisi tunawakemea, na watakapoendelea watu kama wale kujitokeza, basi nafikiri jeshi la polisi lipo, wachukuliwe hatua, ni wafungwe kabisa, wasije katika, yani wasionekane kabisa kwa tasnia hii ya soka.
Wasiingie viwanjani.
Ya, wanatuharibia mpira wetu.
Kwa hiyo wewe neno lako la mwisho kwa nini kifanyike, unahisi kwa maoni yako, mtazamo wako, bwana, kikifanyika hichi tutakutokomeza ili swala?
Kwanza kitu cha kwanza, semina pia zile zinatembea kwa baadhi ya hizi timu zetu kubwa mbili, kwa sababu ndio zimebeba mzizi mzima wa soka letu la hapa Tanzania. Kwa viongozi wakubwa wa matawi wa timu zote mbili, wao wanakaa na watu wao, wanawapa semina baada, mfano game inachezwa saa kesho, leo tunakutana viongozi wa tawi fulani, basi tunapanga mechi inachezwa mkoani kwetu, si lazima twende na watu wetu. Sasa katika watu wetu ndo kuna wengine kama hao wanaoleta fujo. Kwa hiyo tunatengeneza, unaongea pale, jamani, 1 2 3, leo tunaenda kwenye game, kwenye timu yetu, tuisupport timu yetu, tushangilie timu yetu. Muona bwana, tusifanye fujo, tuendeleze heshima ya timu yetu ili soka liendelee. Kwa sababu vitu kama hivi kiukweli vinaturudisha nyuma. Hata ile ndio kuna dabi, ile dabi ipo ya Simba na Yanga, sometimes mpaka watu wanauana nini, lakini mambo ya kizamani sana, ishapitwa na wakati. Sasa hivi tuangalie wenzetu mbele wako vipi.
South Africa Kaizer Chiefs na Orlando Pirates wanakaa pamoja kabisa, wanashangilia, wanafurahi,
wanakula mvinyo pamoja, wanafurahi.
Bwana, baada ya kutoka maeneo ya Ubungo, tawi la wekundu wa Terminal, nikamwambia bwana Kamonga, kameramani wangu, bwana tuondoke mdogo mdogo, tuchukue gari tusogee hadi maeneo ya Tandale, kwa tumbo, kwenye tawi la Yanga. Sasa busara za wazee ni kitu cha msingi sana siku zote. Katika mambo yanavyotokea migogoro ya hapa na pale, siku zote lazima wazee wazungumze. Mimi nikaona hapana, ngoja nifike hapa Tandale nikutane na wazee wa Yanga, wadau wa Yanga ambao hata kihistoria nyuma atanikumbusha kuhusiana na utani wa Simba na Yanga. Kwa nini mashabiki wa Yanga sasa hivi wanawapiga mashabiki wa Simba? Kihistoria ilikuwaje? Mzee atanambia hapa. Vipi bwana, sisi vijana ilikuwa hivi hivi au vijana wa sasa hivi wanakosea wapi?
Kitendo wanachokifanya kwa kweli sio halali, lakini Yanga na Simba ni watani wa jadi toka siku nyingi. Lakini vijana wa sasa hivi wanaojifanya wao Yanga, wanaojifanya wao Simba, hawaijui mambo ya sports. Unao bwana? Kwa sababu Yanga na Simba wakicheza uwanja wa Taifa, Yanga, Simba wanazomea Yanga na Yanga ikicheza Simba anaizomea Simba. Hata huyu Manara, nadhani Manara kuna tamshi aliyotamka. Akasema mimi nimeletwa na kazi moja tu, mbili tu, cha nani madrasa na kuihujumu Yanga. Sasa hapo utapatia nini sasa? Ikiwa wewe kiongozi unasema mimi nimeletwa na kazi mbili, ya kuihujumu Yanga na kufundisha nini. Sasa hao watafuata nini? Na ndio maana nadhani wote watu wa Simba kama wanajua, kuna mwanachama mmoja anaitwa Habibu Madomo, alikuwa Simba, alikuwa hapendi masiala na watu. Yeye labda kama mnataniana, mnataniana. Wewe umefungwa, yeye anachukua soda anakuletea.
Anakuletea nyumbani. Kama Yanga kafungwa au Simba kafungwa.
Bwana, hii hapa.
Hongera.
Unaona bwana, hongera nimekufunga. Ndio utani unavyokwenda. Lakini sasa hawa vijana wanajitafutia wao wenyewe. We mtu anakwenda kucheza Morogoro, we unatoka hapa unakwenda kule kumzomea. Sasa unataka nini?
Mchezo hawezi kufanya vitendo kama vile.
Anayejua mambo ya wasiwasi hawezi kufanya vitendo kama vile. Kwa sababu tunajijua sisi wenyewe Yanga na Simba. Simba unaweza kukubaliana. Kuna wakati mmoja tulikubaliana Simba asiingize timu, Yanga asiingize timu, tuongezewe hela. Kilichofanyika, Simba kamzunguka Yanga, Simba kaingiza timu. Yanga kakosa. Sasa hayo tunayajua, ndio ilivyo. Sasa kwa vijana wa sasa hivi, kwanza ujielewe kwamba mimi leo nikishapokea hili swala litaonikuta, nani atanitetea?
Wewe kwa nafasi yako kama mzee unatoa neno gani kwao waache kuichafua?
Wache, sio vizuri. Mtu unapoachana naye, lakini sio kuweza kushikiana nani kupigana. Na we kama unikiweza mfuata, kamfanyie. Yes, kuzibia na wewe si ndio maana zamani Yanga timu inatoka nje ikija hapa Yanga anaonyesha njia, bwana yeye unacheza na Simba, nenda hivi nenda hivi nenda hivi. Na Simba naye ikija mchezaji wa Yanga kina Asante kutoka ikija yeye ndio wenyeji wana vita vile. Si basi.
Historia fupi kidogo. Kwa miaka ya nyuma ilishawahi kutokea mashabiki wa Simba wakapigwa uwanjani au mashabiki wa Simba wakawapiga mashabiki wa Yanga kwa miaka ya nyuma?
Hamna. Hamna. Hamna, mimi niliona mpira mmoja tu siku hiyo Simba na Yanga walio Simba na Kosi, tulicheza na Kosi. Karume pale tulikuwa ndio watu waingie, mpira umevunjika, watu wanadai hela zao. Ndipo nilipomuona mbwa wa polisi alipokabwa kabali pale Karume, anapigwa mangumi. Mbwa wa polisi alipoachiwa pale kakimbia mbio.
Mbwa wa polisi na mashabiki.
Mbwa wa polisi pale
Ilikuwa mwaka gani hiyo kama unakumbuka?
Sikumbuki ilikuwa kwa mwaka gani, lakini ilikuwa Karume mpira huo. Mpaka wamekuja jeshi, bendera kuweka amani amani. Watu walikuja juu, tunataka hela zetu, tunataka tu hela zetu.
Mzee wangu shukrani sana kwa maneno yako ya busara kuhusiana na hichi kile kinachoendelea wa mashabiki wa vilabu hivi kugombana na kurushiana ngumi, haipendezi.
Haipendezi, sio vizuri.
Uongozi wa Yanga umetoa tamko kukemea.
Sawa, lazima watoe tamko kukemea. Sio Yanga, hata Simba ukifanya lazima kwa viongozi watoe tamko kukemea. Sio vizuri. Ukiacha si atarudia.
Cha mwisho mzee wangu, ubingwa upo msimu huu? Ubingwa upo?
Kwa nini tumesajili timu nzuri? Unaona bwana? Tuna tatizo gani?
Mnashinda moja moja, watu wanalalamika huko wanasema bwana goli lenyewe moja.
Kinachotakiwa ushindi bwana. Pointi 3. Kinachotaka pointi 3.
Kwa goli moja moja mzee wangu.
Pointi zetu 3 ziko kwa Simba.
Kwa hiyo tarehe 18
Ziko 3 kwake.
Kwa hiyo mna uhakika kabisa.
Ala. Yeye ategemee tu nani? Pointi 3 ziko kwake.
Wapinzani wenu wanatishia amani goli 4-4.
Ataje ngapi au nani? Ulifikiri kumchukua yule Wilson ndio nani?
Yeah.
Hamna, Wilson nani yule? Tuna watu wachezaji wa nani kuliko Wilson.
Kuna wachezaji kutoka Angola Yanga sasa hivi.
Acha bwana. Yeye asubiri tu.
Kwa ni jambo la muda. Msimu huu mnawaambia Simba ubingwa hakuna.
Hamna, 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 wala siweke nani.
Kitu gani unajivunia mzee wangu kwenye klabu yako ya Yanga kusema kwamba Simba unamzuia?
Watu wanasemaje? Siri ya mtungi ajuae kata. Humu mna maji au hamna?
Kwa siri yote mnaijua nyinyi.
Hizi kafanya hivi karudi hivyo, ukijua hivi mwenzio anajua hivi.
Mkuu wa chuo cha afya St. David kilichopo Kimara Temboni, Dar es Salaam anawatangazia nafasi za masomo kwa wale wote waliomaliza kidato cha 4 na 6 wanaotaka kujiunga na kozi ya utabibu au clinical medicine kwa intake ya mwezi wa 9. Sifa za mwombaji: ufaulu wa alama D na kuendelea kwa masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Chuo kimesajiliwa na NACTE kwa namba za usajili HAS mkwaju 170. Chuo kina madaktari waliobobea katika mafunzo na maabara za kisasa. Mwanafunzi atapata nafasi ya kujifunza kwa vitendo katika hospitali za mkoa wa Dar es Salaam. Ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana chuoni. Vilevile fomu za kujiunga zinapatikana chuoni au kwa njia ya mtandao. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652 719 171 na 0787 747 815. Wahi sasa, nafasi ni chache.